Jambo Leo sauti ya jamii, Tanzania Daima sauti ya watu, pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Na kwa kuanza nitaanza na gazeti la Mwananchi. Habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili linasomeka serikali ukuta CHADEMA wabadili upepo wa siasa. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti lako hili la Mwananchi. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi inasema mwanamke anaendesha maisha yake kwa kazi ya udereva wa bodaboda. Hii ni makala ambayo utaipata katika ukurasa wa 25 wa gazeti lako hili la Mwananchi. Kuna habari inasema marufuku kuwatoza wajawazito, PF3 sasa kutolewa hospitalini. Hii ni kauli ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu. Ametoa maagizo matatu kwa wasimamizi wa sekta ya afya, huku akitaka hospitali ya taifa Muhimbili na waganga wakuu wa mkoa kusitisha mara moja utoaji wa fedha kwa huduma hizo. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako hili la Mwananchi. CUF Profesa Lipumba sasa ni vuta ni kuvute. Na nikiingia katika kurasa za ndani kuna habari inasema CUF Profesa Lipumba sasa ni vuta ni kuvute. Wakati chama cha wananchi CUF kikimtuhumu mwenyekiti wake wa zamani Profesa Ibrahim Lipumba na wafuasi wake kuchochea vurugu katika mkutano maalum uliofanyika juzi, mwanasiasa huyo amesema mkutano huo umekiuka misingi ya kidemokrasia. Habari hii kiundani utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Mwananchi. Na kuna habari nyingine katika ukurasa wa 3 inasomeka marufuku kuwatoza wajawazito, PF3 sasa kutolewa hospitalini. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Daktari aeleza hatima ya pacha waliotenganishwa, ATCL TTCL ziko hoi. Hii ni kauli ya Mafuru. Msajili wa hazina Lawrence Mafuru amesema mashirika ya umma zaidi ya 6 ambayo yanafanya biashara yapo taabani na yanaomba mshahara wa watumishi wake hazina kila mwezi. Habari hii kiundani, mpenzi mtazamaji, utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Na ukiingia ndani zaidi katika ukurasa wa 4 kuna habari imeandikwa upepo wa siasa wabadilika nchini, na kuna picha hapa ikionyesha polisi wakipita kwenye mitaa mbalimbali ya mjini Singida jana kwa ajili ya kuwaonyesha wananchi silaha zilizonunuliwa kwa kodi zao. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Singida Mayala Towo alisema zoezi hilo ni la kawaida na halina uhusiano na jambo lolote. Hii ni picha inaonekana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Kuna habari hapa inasomeka profesa ataka wapinzani wapambane kiakili. Habari hii huyu ni profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Kitila Mkumbo amesema bado wapinzani wana nafasi ya kutumia akili zaidi kukabiliana na serikali badala ya kutumia nguvu. Kiundani zaidi habari hii ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwananchi. Na kuna picha hapa kuna habari picha hapa inasema ATCL kuajiri wafanyakazi 28, wafanyakazi wawili. Yani serikali imenunua ndege mbili aina ya Bombardier Q400 kutoka Canada ambazo zitatua mwezi ujao, na idadi ya nafasi za marubani zinazotangazwa na shirika la ndege Tanzania ni nafasi 4, na kuna nafasi 6 za wahandisi wa ndege wanaotakiwa kuajiliwa na ATCL, na pia kuna idadi ya wahudumu wa ndege ambao wanatakiwa na ATCL. Na kwa siku ya leo huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi. Nikiachana na gazeti la Mwananchi, kuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari iliyopewa kipaumbele inasomeka nyuma ya pazia Lipumba na CUF. Mwisho wa vilaza elimu ya juu rasmi. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Na kuna habari inasema IGP ambana kamanda Temeke upotevu ndoo za kesi. Ukurasa wa 12 ndipo itakaposomeka habari hii katika gazeti la Nipashe. Madaktari Muhimbili waonywa udalali wa MRI. Na bilioni 6 za ponza halmashauri zote nchini. Na katika kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe kuna habari inasomeka bosi NIDA atinga mahakama kuu. Huyu ni mkurugenzi mkuu wa zamani wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA Dickson Maimu na wenzake watano wamewasilisha maombi ya dhamana mahakama kuu ya Tanzania Dar es Salaam dhidi ya kesi inayokabili ya kuhujumu uchumi ikiwemo kuisababishia mamlaka hiyo hasara ya zaidi ya shilingi milioni 901. Habari nyingine inasema nyuma ya pazia Lipumba na CUF, ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Mwisho wa vilaza elimu ya juu rasmi. Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako amesema sifa za kujiunga na vyuo vikuu na kidato cha tano zimepandishwa ili kuinua kiwango cha elimu ya juu. Kwa undani zaidi habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Na hapa katika kurasa ya mbele kuna picha ikimuonesha mwenyekiti wa zamani wa chama cha CUF Dr. Ibrahim Lipumba pamoja na Maalim Seif. Huu ndio muonekano wa gazeti lako la Nipashe katika siku hii ya leo. Na gazeti la Raia Tanzania linasomeka oparesheni UKUTA yahamia Dodoma, warejea kwenye kamati za bunge kusaka fedha. Kibamba wa Jukata apinga maandamano Septemba 1. China yabariki safari ya Dodoma, kuhamisha ofisi zake Oktoba, viongozi kwenda Beijing kujifunza mbinu za kuhama. Habari hii iko katika ukurasa wa 8 wa gazeti lako la Raia Tanzania. Mke wa mhandisi wa maji matatani kwa wizi, ukurasa wa 3 ndipo inapopatikana habari hii katika gazeti la Raia Tanzania. Na nikiingia katika kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari inasema Majaliwa akemea wizi wa dawa. Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri nchini kuwachukulia hatua watumishi wote wa sekta ya afya wanaojihusisha na wizi wa dawa. Ukurasa wa 3 ndipo inasomeka habari hii katika gazeti lako la Raia Tanzania. Mke wa mhandisi wa maji matatani kwa wizi. Habari hii inatokea huko mkoani Babati na inasomeka katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Raia Tanzania. RC awashusha morali walimu. Hii ni baada ya serikali mkoani Simiyu kutangaza kuwepo kwa wanafunzi hewa zaidi ya 2000 na hatua zitakazochukuliwa dhidi ya wakuu wa shule husika kuwekwa wazi. Kasi ya ufundishaji imeshuka. Ukurasa wa 3 ndipo ipo habari hii. Na nikirejea katika kurasa za mbele kuna picha ikimuonesha mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe pamoja na naibu spika Dr. Tulia Ackson. Na naachana na gazeti la Raia Tanzania, kuna gazeti Majira hapa, gazeti huru la kila siku. Habari iliyopewa uzito inasomeka tumeanza kuvunja ukuta. Hii ni kauli ya polisi. Fulana 200 za kamatwa, utii wa sheria wasisitizwa. Shehe mkuu da amuunga mkono Dr. Magufuli. Ukurasa wa 4 ndipo ipo habari hii katika gazeti hili la Majira. Asasi zinazoshabikia ushoga kuwajibishwa. Ukurasa wa 3 ndipo inaposomeka habari hii. Wajawazito watoto wapewe tiba na vipimo bure. Hii ni kauli ya waziri wa afya Dr. Ummy Mwalimu. UVCCM nao kuingia mtaani kwa maandamano ya amani. CUF ya mtosa Lipumba wazungumzia chanzo cha vurugu ukumbini. Ukurasa wa 4 ndipo inaposomeka habari hii katika gazeti la Majira. Na nikiingia katika kurasa za ndani kuna habari inasomeka wajawazito watoto wazee wapewe tiba na vipimo bure. Hii ni kauli ya waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Wamepiga marufuku uongozi wa hospitali ya taifa Muhimbili MNH kutoza wajawazito, watoto walio chini ya miaka watoto walio chini ya miaka 5 na wazee gharama za matibabu, kumwona daktari pamoja na vipimo. Kiundani zaidi habari hii inasomeka katika ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Majira. Jambazi auawa akutwa na magazine 10 risasi 300. Wananchi wenye hasira kali waishio eneo la Loyora kata ya Mabibo wilaya ya Kinondoni Dar es Salaam wamemuua jambazi aliyekuwa na begi ambalo ndani yake kulikuwa na magazine 10 Za bunduki aina ya SMG zikiwa na risasi 300. Kiundani zaidi habari hii inasomeka katika ukurasa wa pili wa gazeti lako la Majira. Polisi Ilala wamhoji mwalimu akidaiwa kubaka, pamoja na asasi zinazoshabikia ushoga kuwajibishwa. Ukurasa wa tatu ndipo inaposomeka habari hii katika gazeti la Majira. Na kuna habari nyingine hapa inasema mradi wa kusindika gesi Likong'o uharakishwe. Hii ni kauli ya JPM. Rais John Magufuli jana amepokea taarifa inayohusu maendeleo ya mradi mkubwa wa ujenzi wa kiwanda cha kusindika gesi asili NNG plant kinachotarajiwa kujengwa eneo la Likong'o mkoani Lindi. Mwakilishi mkazi wa kampuni ya Statoil ya nchini Norway, ambayo ni moja ya makampuni ambayo yatawekeza katika mradi huo, Oystein Michelin, alisema ujenzi huo utagharimu dola za Marekani bilioni 30 ambayo ni zaidi ya shilingi trilioni 65 za Kitanzania. Habari hii kiundani utaipata katika gazeti lako la Majira. Na nikirudi katika kurasa za mbele, kuna picha hapa ikimuonesha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akimsikiliza mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Dangote kutoka nchini Nigeria Edwin Victor ambaye